Kwa jina naitwa Octavian Minja, mjifizikia mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini iliyoko Dodoma. Tuko kwenye banda letu la Geita kwenye maonyesho kuja kuonyesha wachimbaji teknolojia mpya ya utafutaji wa madini kwa kutumia vifaa vya kisasa ambavyo taasisi yetu inavyo, ambavyo vitapunguza sana ile kubahatisha. Utakuwa unachimba ukijua unachimba wapi na kwa mwelekeo gani, na kumpunguzia mchimbaji mdogo mpaka mkubwa gharama zile ambazo angeweza kupata au hasara ambayo angeweza kupata wakati anachimba bila kuwa amefanyiwa utafiti wowote. Vifaa hivi ni vya kisasa sana na ndio vinatumika duniani pote katika utafiti wa madini. Hakuna njia mbadala zaidi ya kufanya utafiti wa namna hii ili kuwa na uhakika na fedha yako iwe salama. Utatumia fedha kidogo kufanya utafiti, lakini matokeo yake yatakuwa makubwa sana, kwa sababu utakuwa unajua unachimba wapi na kwa kina gani. Maana vifaa vina uwezo wa kukuonyesha mkato, kuonyesha madini miamba ilipokaa kwa chini na uyafate kwa kiasi gani. Hii hapa tu, kwa hapa tu huwa kawaida kiutaratibu katika utafiti wetu tunaanza kufanya magnetic survey ambayo inatusaidia sisi kuweza kuplani kazi na kazi yetu ya nani, sorry. Hii hapa ni magnetometer ambayo kazi yake ni kufanya magnetic survey. Tunajua dunia yetu ni ina usumaku, na hii inatuonyesha mahali ambapo kuna uwezekano kuwa na zile nyufa zilizokuwa zinaweza kubeba madini, kwa sababu inatuonyesha structure, na tukishapata structure, kwa sababu inatupa eneo la juu, huwa tunapenda kufanya utafiti wa magnetic huu, tuna combine na vifaa hivi njia kutafuta madini kwa njia ya umeme, ambapo hapa tuna mashine zetu hizi za IP ndio zimekaa hapa mnazoziona, zenyewe zinatusaidia sana kuondoa ule utata wa kwamba hapa ni chimbi ni si chimbi. Mashine zenyewe ni hizi hapa, inaitwa GDD equipment, ambazo ndo zinafanya kazi kuu ya kuweza kuonyesha mwamba upo mahali gani na kwa kina gani, ukifanya utafiti kwa kutumia vifaa hivi. Na hata wale wachimbaji, ukitaka kufanya hata drilling, lazima kwanza umefanya kazi utafiti kwa kutumia vifaa hivi hapa, na uhakika wa kukutana na mwamba ni mkubwa sana, kwa sababu ndio vifaa vyenyewe, teknolojia sasa hivi inatumika katika kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tunashauri kabla hujaingia kwenye kuchimba, mkiwa mchimbaji mdogo, gharama zetu nafuu. Tuna viwango vya wachimbaji wadogo, tuna viwango vya mchimbaji wa kati na mchimbaji mkubwa. Mchimbaji mdogo ni leseni 1 mpaka 5, gharama zake serikali imezipunguza sana, ni gharama za kulipia vifaa kidogo tu na wataalamu kufika site kwako kufanya hiyo kazi na yani ni bei nafuu. Kwa leseni moja, kwa leseni moja ambayo ni hekta 10, sio haiwezi kazidi milioni 10, 12 mpaka 15. Na hii inategemea mara nyingi kutokana na eneo lako liko wapi, lina umbali gani kutoka Dodoma, kwa sababu lazima tusafirishe vifaa mpaka kufika kwako tuje tufanye kazi, na eneo limekaaje, ni safi sio safi, na msitu. Hizo ni gharama nyingine ndogo ndogo ambazo mchimbaji itabidi achangie ili tuweze kukamilisha utaratibu wa kazi yake hiyo. Kwa hiyo ukitaka kabla ya kwanza, cha kwanza kabisa tu huwa tunapenda kumshauri mchimbaji aanze na jiolojia, mtaalamu aje eneo, aone eneo, tufanye magnetic survey, tufanye geophysics na kuchukua sampuli za kuweza kuturidhisha katika eneo hilo kuna nini. Kwa sababu kuchukua sampuli za kupeleka maabara, maabara tunayo, mchimbaji atachangia kidogo kufikisha sampuli maabara. Kwa hiyo inampa uhakika kabisa bila kubahatisha katika utafiti, na atahakikisha kwamba gharama zake amepunguza sana kuliko ile kubahatisha kuchimba kiholela. Mtu unaweza ukachimba mahali ukawacha mwamba kwa hata mita 1 ukafikiri eneo lako sio potential, kumbe eneo lako ni potential sana. Na tupo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, ndio maana taasisi hii ipo kwa ajili yao na ilianzishwa kwa ajili yao. Na hizi huduma ni serikali inachangia kwa kiasi, kwa sababu imeshaainisha hizo gharama za mchimbaji mdogo ambayo ni leseni 1 mpaka leseni 5, mchimbaji wa kati leseni 5, leseni 6 kuendelea juu. Gharama ziko nafuu kabisa.